Sababu hii virusi si mchezo, hakika si mchezo.
Labda swali la mwisho kwako uweze kutueleza, mkitoka katika barabara hii ya Nakuru kuelekea Ol Kalou, ni maeneo gani ambayo haswa mnaenda kuzuru, na pia iwapo ni operesheni ambayo itaendelea leo, kesho, labda utupe tu taswira kamili.
Mpaka tuhakikishe kwamba Wakenya wote wako salama, operation haitaisha. Kwanza nijibu hiyo. Ya pili, tutaenda tu sehemu zingine. Hii Nakuru North unajua tuko na barabara mbili kuu ambayo ni ya Lanet kwenda Ol Kalou, Nyahururu via Ol Kalou na Oljororok. Then tuko na ile ingine yetu ya kutoka pale Nakuru kuelekea Nyahururu ukipitia Bahati. So tunaweza elekea maeneo ya Bahati huko pia tuhakikishe ya kwamba katika vituo vyetu vya matatu tunahakikisha watu wame comply. Hiyo ndio ile kazi ya nini tunafanya. Na tunaomba Wakenya kama tunaona tukiweka kituo mahali wanatumia ruti nyingine, hatufanyi hivi kumwadhibu mtu yeyote, ni kuhakikisha sote tuko salama. Mimi, wewe, huyo msafiri, dereva, otingo wake, wote wakuwe wako salama. Hiyo ndio kitu tunafanya. Asante. Asante.
Naam Rashid, kama ulivyosikia ni Francis Mwangi ambaye ni kamanda wa polisi katika eneo hili la Bahati Kaskazini akiweza tu kutupa taswira kamili ya jinsi wanavyoendeleza operesheni hii. Itakumbuka kwamba kile alichosema ni kwamba bado kuna wale abiria pamoja na wahudumu wa magari ambao hawajafuata agizo hilo, na pindi basi wanapoona kwamba hawajafuata agizo hilo, magari yanaegezwa katika upande mmoja, na pindi tu watakapofika na baadhi ya vieuzi basi wataendelea na operesheni yao ya kila siku. Ni taarifa tu tutaweza tu kufuatilia na kujuza mtazamaji wetu ni yepi yatakayojiri. Kwako Rashid.